Hivi sasa tunaelekea moja ya maeneo ambayo yana historia kubwa. Wallahi historia hapa nilitamani nieleze kwenye basi kwa sababu ni ndefu mno, lakini inshallah nafikiri tushuke na niwape maneno machache ambayo yatatupa sisi subra. Kama sisi tunaweza kushuka kwa ajili ya historia, wenzetu walishuka katika maeneo hayo kwa ajili ya vita na ni muda mrefu. Kwa nini sisi tusiweze kuvumilia muda mchache kwa ajili ya kusikiliza historia katika eneo ambalo wenzetu walikufa na kuna mashahidi wengi waliuawa hapa. Miongoni mwa hao waliouawa Hamza. Tushuke tukasikilize historia yake inshallah. Eneo hili ambalo tupo hivi sasa linafahamika kwa jina la Uhudi. Uhudi sote sisi tushawahi kusikia. Miongoni mwa mambo ambayo yanatufanya sisi tusikie neno Uhudi ni malipo yanayopatikana kwa kusalia maiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba yoyote yule ambaye atakayesalia maiti basi ana yeye qirat, anapata ujira wa qirat. Masahaba ikawa hawafahamu nini maana ya qirat, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawajibu kwa kuwaambia qirat ni mfano wa mlima wa Uhud, manake unapata malipo yanayofanana na ukubwa wa huo mlima. Kwa hiyo unaposalia maiti usione umefanya jambo dogo, thawabu zake ni mfano wa mlima tunaouona. Na Uhud ni huo mlima mkubwa, sio huu mdogo. Ule mkubwa tunaouona umetambaa huo wote ndio mlima wa Uhud, na huo umezunguka eneo kubwa la Madina, sio hapa peke yake. Mlima huu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jabalun min jibali aljanna, ni mlima katika milima ya peponi. Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, ni mlima ambao unatupenda na sisi tunaupenda. Mtume alikuwepo katika mlima huo, alikuwa na masahaba zake watatu, alikuwa na Abubakar na Umar na pamoja na Uthman. Aliuambia mlima ukawa unatetemeka, akamwambia uthbutu ya Uhud, thibiti ewe Uhud, kwa sababu kuna khalifa na kuna mashahidi wawili. Mtume alitoa bishara kwamba Umar atauawa shahidi na Uthman atauawa shahidi, wakati anatoa historia ya hapa. Kuna tukio gani ambalo lilijitokeza katika eneo hili? Wakati Mtume anaishi katika mji wa Madina, Makureishi ule mwaka wa kwanza kabisa walikuwa na kawaida wao. Allah ametaja kawaida hii katika suratu Ilafi, suratu Quraish, liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-saif. Walikuwa na safari za biashara kutoka Shamu kuja Makka za kibiashara. Mtume kwa kuwa wao walidhulumiwa vitu vingi kutoka Makka, akaamua ajilipize kwa kukamata msafara wa biashara wa Makureishi. Mtume akatoka katika eneo la Badri akawakuta, akawadiriki, hawakuwa wana ile habari. Akabahatika kuwachukulia vitu walivyokuwa navyo yeye na kikosi alichokwenda nacho. Makureishi waliona hii ni ihana, ni udhalilishaji kwa wao. Kwa nini mtu ambaye hana dola, hana nguvu yoyote atufanyie haya aliyotufanyia? Wallahi tutakwenda kumpiga vita katika mji wake wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati huko Madina, Makureishi walijipanga na kikosi cha watu wangapi? 3,000. Kikosi hiki kilikuwa ni maalumu kuja kumuangamiza Mtume ndani ya mji wa Madina, na Mtume ndo kwanza hana nguvu yoyote. Mtume alijitahidi kukusanya kikosi, kilifika watu 1,000 tu, na hiyo 1,000 ina kasoro, nitaielezea. Wakati Makureishi wanatoka wanakuja zao katika mji wa Makka, Mtume hana habari yoyote. Kuna mmoja katika watu waliokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam wala hakuslimu, alikuwa ni ammi yake Al-Abbas. Huye aliufahamu ule mpango wa Makureishi, lakini alichelewa kuufahamu kwa sababu alifanyiwa siri asijue, kwa sababu ilifahamika kwamba huyu hana mapenzi na sisi, ana mapenzi na huyu Muhammad. Lakini alipopata tu habari, istajara rajulan, yeye akamwajiri mtu maalumu, akamwambia nenda Madina ndani ya siku tatu, usiku mchana, tembea ufike Madina kabla Makureishi hawajafika, umpe habari Mtume kuhusiana na hivi vita. Alipokuja mji wa Madina akamkuta Mtume sallam yuko msikiti wa Quba pale, akampa barua. Alipoifungua barua, Mtume hajui kusoma wala kuandika, akampa Ubay bin Ka'b, akamwambia nisomee barua hiyo. Iliposomwa akakuta ile habari ya vita. Mtume alipolala usiku Alikuwa ameshatangulia kuiona ndoto ambayo ina ishara hivi vita pia. Aliota kwamba kuna kondoo, kuna ng'ombe atachinjwa, tumefahamiana eh? Aliota pia kwamba kuna ameshikilia mkono wake ameutia kwenye dir'i, katika lile guo la kuzuia silaha lile la kivita. Almuhimu akaifasiri ile ndoto akasema kwamba kuna vita vitajitokeza, na huu pia ni uthibitisho mwingine nimeletewa. Mtume akatoka Quba, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akaja katika eneo la msikiti wa Madina. Kwa kuwa tayari alikuwa kashalifahamu lile jambo. Ulipofika muda wa Ijumaa, Mtume kwenye khutba ya Ijumaa akawanasihi watu mambo mbalimbali yanayohusiana na jihadi. Wakamsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kabla alikuwa kashawaelezea kabla ya khutba, akawakusanya akawaelezea habari hii kama ilivyo, anataka ushauri kikawaida Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakatoa rai mbalimbali kuhusiana na namna ya kupigana vita hivi. Mtume naye alikuwa na rai yake vile vile, akawaambia kutokana na ndoto yangu hii niliyoiota, maana yake kuna watu watauawa kati yetu, lakini vita hivi tunatakiwa tupigane ndani ya mji wa Madina, tusitoke ndani ya mji wa Madina, sababu Madina ni ngome hii, tutaweza kujilinda sisi. Kila mmoja atashiriki kwenye vita, mtoto mkubwa, mwanamke, mwanamume. Abdullah bin Ubay bin Salul huyo alikuwa ni mnafiki, akaunga mkono hii rai kwa sababu alijua hata kama nisiposhiriki sitojulikana. Lakini sasa kuna vijana wadogo wa kisahaba ambao hawakushiriki vile vita Badri, hawakwenda. Na watu wa Badri tunafahamu kwamba wamenyanyuliwa daraja mno katika Qur'ani. Wakatamani, kwa nini ya Rasulullah tusende? Kuna sahaba akamwambia Mtume sallam, la tahrimna aljanna ya Rasulullah, usituharamishie pepo, turuhusu sisi twende katika vita hivi. Vijana wakamkazia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tutoke twende uwanjani tukakutane nao huko. Mtume ikabidi afanyeje? Kwa kuwa ni mashura, ni rai, hata kama ana rai yake ilibidi atanazal, aachane na rai yake, asikilize rai ya wengi. Mtume sallam akatoa khutba, alipomaliza akaingia nyumbani kwake, falabi salamata harbin, akavaa vazi la nini? Akavaa vazi la vita. Fakharaja baitahu, Mtume akatoka nyumbani kwake. Masahaba akaona kaannana akrahna Rasulallah, kama kwamba tumemlazimisha kwenye hili Mtume. Wakamwambia ya Rasulallah, raaina ra'yak, ya Rasul, tunaona bora turudi kwenye rai yako, tupigane hapa hapa Madina. Mtume akawaambia ma kana linabiyin, haiwi kwa mtume yoyote, labisa lamata harbin an yanzi'ahu, haiwi kwa mtume kashavaa vazi la vita alivue, tayari ishakuwa ni amri, mimi natakiwa nitoke hivi sasa, jiandaeni tutoke. Mtume akatoka na jeshi la watu 1000 kutoka Madina. Walifika eneo njiani, wakati wanakuja zao huku, waliweka kambi kuanzia swala ya alasiri waliswali hapo, magharibi na isha waliswali hapo. Sasa hizi kunafahamika kwa jina la Masjidu Dir'i, msikiti sasa hivi umejengwa katika eneo hilo. Alipokaa pale Mtume, fasta'radha aljaysh, akalikagua jeshi lake, akakuta kuna watoto miaka 13 12, akawarejesha. Miongoni mwao ni Abdullah bin Abbas, wale Usama bin Zaid, Zaid bin Thabit, walikuwa ni watoto. Akamwambia nyewe rudini, lakini kuna ambao hawakutaka kurudi. Miongoni mwa hao alikuwa ni Rafi ibn Khadij. Huyo alimwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina ujuzi wa kulenga mishale, niruhusu. Akaambia nikuone. Akaonyesha ujuzi wake, akamwambia twende. Miaka 13 14. Kuna mwingine akasema, ya Rasulullah, ajazta Rafi ibn, umemruhusu huyu na mimi namshinda kivita. Akamwambia piganeni waone. Kweli akamshinda ule mwenza, naye akaruhusiwa. Hii nimeielezea kwa nini? Inaonyesha ile hirsi ya masahaba walikuwa na mioyo gani. Ni kwenda kufa. Vita wao walikuwa hawapigani ndege ikawatupu angani, hapana. Wanapigana kwa kuonana, huyu anapanga na huyu anapanga. Maanake asilimia kubwa unapokwenda vitani wewe unaenda kufanyaje? Kuuawa. Lakini wao walikuwa hawahesabu haya ni mauti, wanahesabu imma nasru wa imma ashahada. Ushindi wao ni ushindi, lakini na kufa kwao pia ni ushindi, kwa sababu ni shahada, wanapata pepo, kitu kikubwa zaidi kuliko maisha yao hapa duniani. Wao walikuwa na imani hii, na ndiyo maana Waislamu walishinda mno, walishinda mno katika maisha yao, kwa sababu walikuwa wao mauti kwa wao wanaona ni nusra vile vile. Sasa walipokaguliwa, Mtume akajiridhisha na jeshi, akabakia na kikosi cha watu 1000. Akawa anakuja nao Abdullah bin Ubay bin Salul, sahaba thuluthu aljaish, akachukua theluthi ya jeshi. Watu wangapi? 300. Akawashawishi, walikuwa ni dhiaful iman, Imani zao zilikuwa ni ndogo, kama yeye mnafiki, wanafiki wenzake wale wakasema hatushiriki. Ikateremka aya, wakaambiwa na mmoja katika masahaba, nyinyi taala uqatilu fi sabilillahi au idfa'u. Wakasema lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, tunajua tunaenda kuuawa sisi, hatuwezi kuja. Allah akasema hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhum liliman, nafsi zao zilikuwa zimemili kwenye ukafiri, si wa kweli hawa. Wakarudi wakamwacha Mtume na watu wangapi? 700. Mtume akaja katika eneo hili. Alipofika eneo hili, njiani kuna mitende mingi kule tunaona. Wakati anapita kule, alipita kwenye moja ya shamba la mitende la mmoja katika watu wa Madina. Huyu bwana alikuwa ni Dharir al-Ainain, kipofu haoni. Akasikia kishindo cha jeshi linakuja kwa kasi. Alikuwa ni kafiri, hakuslimu. Alipolifikia lile jeshi, akamwambia, ya Muhammad, we Muhammad, katika maisha yangu sikupendi kabisa. Akachukua na mchanga akamwambia, kama ningelikuwa najua huu mchanga nikiurusha unakupata wewe, basi ningelikutupia. Kuna sahaba mmoja akampiga yule bwana. Mtume akamwambia, msimpige, msimpige, kwa sababu huyo a'ma albasar wa a'ma albasira, huyo haoni macho lakini pia hana upeo wowote, muacheni. Mtume akapita akaja mpaka katika eneo hili. Alipofika eneo hili, na Makureishi tayari washafanyaje? Washakaribia maeneo haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana khabiran fil ma'raka, alikuwa na uzoefu mkubwa kwenye mambo ya vita. Hakumwagiza mtu kuwa kiongozi, yeye mwenyewe ndo alikuwa amirul jaish, ndo wa kwanza yuko mbele ameshikilia panga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika hapo, faqasama jaishahu ala qismain, akagawa kikosi katika vikosi vikuu viwili. Kuna kikosi cha kwanza akawachagua watu 50 tu, akawaambia nyinyi kaeni juu ya huu mlima ambao watu wamesimama hivi sasa. Mlima ulikuwa ni mrefu. Akawaambia la tabrahu amakinakum, msije mkaja mkashuka kwenye mlima huu niliyowaweka. Wa in raaitumuna yatakhatafuna at-tayr, hata mkituona ndege wanatudonoa sisi. Hii ina maana gani? Kwamba ndege wanadonoa miili ambayo tayari ishafanyaje? Ishaoza. Maanake hata mtuone sisi tumekufa, kabla ya amri yangu hamtakiwi kufanyaje? Kushuka kwenye mlima huu. Hii inaonyesha msisitizo wa Mtume sallam kwamba nyinyi ndio nguzo yetu tunaitegemea ya vita, msishuke. Na kikosi cha watu 650 Mtume akakipanga upande ule wa chini, upande ule wa kulia kule. Sasa Makureishi wakaja upande huu wa mbele, jeshi lao watu 3000. Kuna kikosi hakikushiriki. Kikosi chao kilikuwa kimegaiwa katika sehemu tatu. Kikosi kiliongozwa na Abu Sufyan, ndo alikuwa amirul jeshi, lakini kikosi kingine alimpa mtoto wa Abu Jahal, Ikrima ibn Abi Jahal, na kikosi cha tatu kiliongozwa na Khalid ibn al-Walid. Hapa kikosi cha Ikrima kilishiriki pamoja na Abu Sufyan mwenyewe, lakini kikosi cha Khalid ibn al-Walid huyu yeye alijificha pembeni na baadhi ya watu, hakushiriki, aliangalia na kusoma yale mazingira ya vita. Kweli faltaqatil jaishani, majeshi mawili yakakutana hapa, la Waislamu na makafiri, licha ya uchache wao Waislamu. Fanshabbatil ma'raka, vita vikapamba moto, lakini Makureishi makafiri wakaonekana kushindwa, wakawa wanakimbia wanarudi. Nguvu ya Waislamu ilikuwa ni kubwa, wanaogopewa, waliwashinda Makureishi wakawa wanakimbia wanarudi. Sasa Waislamu wakaanza kuokota nini? Zile mali, ngawira. Walipoanza kuokota ngawira, na wale wa juu walioambiwa wasishuke wakaona tushashinda, tushukeni, wakaanza kushuka. Kiongozi wao alikuwa anaitwa Abdullah bin Jahsh, akawaambia hivi, hamkumbuki kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia nini? Alisema la tabrahu makanakum, msishuke katika eneo hili mpaka itokee amri yake. Lakini hawakumsikiliza, tamaa tayari zishawaingia masahaba, ule ubinadamu tayari ulikwisha kuwatawala, ikabidi waanze kushuka. Akabakia na watu wachache. Yule Khalid ibn al-Walid aliyekuwa eneo la nyuma, alipoona mazingira yale salama kwa wao, sasa akazunguka nyuma ya mlima huo, akapanda, akawaua wote waliobakia pale juu. Kisha ile sekta ya juu akaichukua yeye. Sasa akaanza kuwarembelea mishale masahaba waliokuweko chini. Wale waliokuwa wanakimbia na jeshi lao kubwa, walipoona ile hali na wao wakafanyaje? Wakaanza kurudi. Waislamu wako wapi hapo? Wako kati na kati, wamewekwa sasa. Sasa na ule uchache wao wakaanza kuuawa mno. Masahaba wengi waliuawa eneo hili.
Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alianguka kwenye shimo katika eneo hilo ambalo liliandaliwa na mmoja katika makafiri maalumu mnafiki. Mtume alipoanguka kwenye lile shimo, fankasarat rubaiyatuhu, meno yake yote ya mbele haya yakang'oka. Mtume hakuwa na meno ya mbele, yameng'oka hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam shujja rasu, kichwa hichi kimepasuka pasuka eneo hili. Ikasemekana Mtume amefanyaje? Amefariki. Masahaba sasa wakaanza kuwa hawana nguvu baada ya habari hii, wakaanza kuuawa. Kuna bwana mmoja anaitwa Wahshi, huyu aliajiriwa maalum, alipewa kazi na Hindu. Hindu alikuwa na kisasi sana na nani? Na Hamza. Alimwambia, wewe Wahshi, njoo, wewe ni mtumwa, lakini una uwezo wa kulenga vizuri nini mkuki huo, nenda kaniulie Hamza tu katika vita hiyo, ndo kazi yako. Ukimuua na kuacha huru. Hakuna kitu kilikuwa kina thamani kwa mtumwa kama kufanyaje, kama kuachwa huru. Akaja hapa akamtafuta Hamza kwa jitihada zake zote, akamuua Hamza eneo hili. Mtume hakuna pigo alilolipata kubwa kama kuondokewa na huyu bwana. Alikuwa ni ammi yake, lakini alikuwa ni msaada mkubwa kwa Waislamu kwenye upande wa vita. Kwa hiyo masahaba waliuawa 70 katika eneo hili. Wangapi? Makafiri 23 takriban. Khalas, waliuawa wachache. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikabidi sasa wafanyeje? Hawana uwezo tena, wakaanza kukimbia. Walikimbilia kuna eneo linaitwa Sha'bul Jirar nyuma huko. Wakaona Makuraishi sasa tumewaweza na tumewashinda, hawana tena jeuri ya wakawaachia waondoke zao. Nisirefushe sana maelezo. Wanazuoni wanaeleza sababu za Waislamu kutopata ushindi. Hawajashindwa Waislamu, hatusemi wamefanyaje, wameshindwa, wamepata hasara ya vita hivi, lakini ilikuwa ni ibra na ni mazingatio mpaka sisi tunatakiwa tuyachukue. Wanazuoni wanasema kitu kidogo tu ndio kilichowafanya wao waweze kuangushwa, na ni kitu kikubwa katika maisha ya Muislamu. Ni kitu gani? Isyanuhum li amri rasul, ni kule tu kuasi kwao amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa ni ibra. Allah anasema man yuti rasula faqad ataa Allah, anayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio amemtii nani? Allah. Kwa hiyo amri ya kiongozi ina nafasi kubwa mno katika maisha ya wale wanaoongozwa, hasa katika mambo haya muhimu. Na ndiyo maana mnapokuwa katika safari, hata kama ni watu wangapi? Watatu, mmoja wenu anatakiwa awe nani? Kiongozi, ili kupatikane safu na kalima, neno hili moja. Kwa hiyo ibara, masahaba walikuwa wanatakiwa waonyeshwe uzito wa amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika eneo hili masahaba ridwanullahi alaihim waliuawa, na sisi tunakuja kutembelea eneo hili, tunakuja kwanza tunajifunza historia kama ilivyo, tumepata faida katika historia, lakini pia kwa kuwa tumeambiwa ni eneo ambalo wamezikwa masahaba, tunawaombea dua katika eneo hili, na hii ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makaburi yalikuwa chini ya ule mlima pale, lakini kuliwahi kujitokeza mafuriko ya maji, makaburi yakadhihiri baadhi, miili ikakutikana kama ilivyo, ikahamishwa yote ikaletwa katika eneo hili. Na kuna jambo ambalo pia inabidi mlifahamu kwamba kipindi chao hawakuzikwa kama tunavyozikwa sisi, mtu mmoja mmoja. Nguo ilikuwa zile sanda pia hazitoshi, sanda moja zakatiwa wawili. Hata kwenye makaburi ilikuwa kaburi moja inawezekana mpaka 7 wamezikwa ndani ya kaburi moja. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa kwamba halifahamiki hili la nani, hili la nani. Kana yuqaddamu ahfadhu likitabillah, alikuwa akitangulizwa yule ambaye amehifadhi zaidi Qur'ani. Makaburi ambayo yanafahamika ni yale pale tunayoona kati pale pale. Kaburi la kwanza kule ni kaburi pale kati pale ni kaburi la Sayyiduna Hamza. Hamza liko pale linafahamika. Lakini kaburi la pili ni kaburi la Abdullah bin Jahsh. Lakini kaburi la tatu ni kaburi la Mus'ab bin Umairi. Makaburi hayo yanafahamika. Lakini makaburi mengine tunawataja tu wale ambao wamefariki katika maeneo haya. Miongoni mwa hao ni Handhala ambaye ameoshwa na malaika huyu. Huyu tunafahamu historia yake Handhala.
Huyu alioa siku ya vita hivi, usiku wake asubuhi tu watu wanaambiwa twendeni kwenye vita, na yeye akaja akafa siku hiyo hiyo. Huyu alioshwa na malaika. Kwa hiyo pia amezikwa katika maeneo haya. Kwa hiyo almuhimu, masahaba 70 wote wamedhibitiwa katika eneo hili. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo sisi tutaomba dua ambayo inaombwa tunapofika katika makaburi. Mimi nitatamka maneno na nyinyi pia mtayarejea maneno hayo. Siitikie amini, mtarejea na nyinyi maeneo hayo, sababu sote tunatakiwa tuombe kwa pamoja. Assalamu alaikum ya ahla diyar, ya ahla diyar min almu'minin walmuslimin wa inna insha Allahu bikum lalahiqun nas'alu Allaha lana walakum alafia. Allah tujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa mashahidi. Allah awanyanyue katika madaraja ya pepo zao. Haya, hawa ni masahaba. Nataka nitoe tafsiri ya haya maneno ambayo nimeyasema hivi sasa. Unaposema assalamu alaikum ya ahla diyar, manake amani iwe juu yenu enyi mliozikwa katika maeneo haya, katika nyumba hizi, waumini na Waislamu. Manake ni madaraja mawili tofauti hayo. Wa inna, na hakika sisi ambao tumesimama hapa, insha Allahu, Allah akipenda, la lahiqun, tutaungana na nyinyi. Manake na sisi tutazikwa katika ardhi hii, na sisi tutakuwa kama nyinyi mlivyo hivi sasa. Lakini nasalullah, tunamuomba Allah, lana, kwa ajili yetu sisi wenyewe tunajiombea, walakum, na nyinyi, alafia, salama katika maeneo haya, katika maisha haya. Hiyo ni dua ambayo unatakiwa wewe unapokwenda makaburi yoyote, sio hapa tu, uiombe dua hiyo. Tumefahamiana vizuri. Na kitu chengine, sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake alikataza watu kutembelea makaburi awali. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakataza wanawake kwenye riwaya alisema, laana Allahu zuwarati alqubur, Allah amewalani wanawake wenye kutembelea makaburi. Asili ilikuwa hivyo, lakini Mtume sallam baadaye akaja akaruhusu, akasema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah, nilikuwa nimewakataza nyinyi kutembelea makaburi, sasa hivi nimewaruhusu yatembeleeni kwa lengo, kwa sababu yanawakumbusha nyinyi maisha ya wapi? Ya akhira. Inatosha kwamba makaburi na hao waliozikwa kuwa ni ibra kwetu sisi kuyakumbuka nini? Mauti. Kwa hiyo tunayatembelea kwa sababu hiyo. Mtu unapokuja hapa usitosheke tu na kufahamu historia, uchukue ibara na mazingatio katika maeneo haya. Lau qila li ahli alquburi tamannau, kama wataambiwa hao waliozikwa hapo tamanini, hebu wewe chukua nafasi ya hao wanaoambiwa tamanini, ungetamani nini? Yaani wewe ungelikuwa nafasi ya hao ungelitamani nini hapa duniani? Ungelitamani husnul khatima? Inakuja bure bure? Haiji bure bure. Kuna mmoja katika matabi'i anaitwa Muhammad. Huyu wakati anataka kufa alionekana ana wahmu sana, ana mawazo mno. Akaitwa mmoja katika wanazuoni aje, akaambiwa njoo kwa fulani, tunamuona anaweweseka sana kabla ya kufa kwake. Alipofika akamwambia, atadhakkaru qaula Allah, mimi naikumbuka kauli ya Allah, wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, huenda nikafa lakini yale mema niliyoyafanya yote huenda yakadhihiri malipo tofauti na nilokuwa natarajia. Hii ndo aya inanifanya mimi muda wote niweweseke hapa, sijui hatima yangu ni nini nitakapokufa. Sasa badala ya kuitwa ampoze mwenzake, wakaanza kuulizana wote, wakawa wanafanyaje? Wanalia, kwa sababu huwezi kujua. Na ndio maana tunaambiwa tukithirishe zaidi kumuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khatima. Watu tunamuomba Allah, lakini sio kumuomba tu, na kufanyaje? Na kuitafuta kivitendo hiyo husna al-khatima.
Watu wanatakiwa wafanye katika maisha yao, wajitahidi kadiri ya uwezo wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hivi waambie Muhammad hao watu, waambie tuwape habari ya watu ambao wamepata hasara katika matendo yao. Mtume Allah akaendelea kusema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, waliopata hasara ni wale ambao jitihada zao zote wamepoteza kuyatumikia maisha yao ya duniani tu. Yaani mtu anafikiria kukusanya mali, kutengeneza dunia yake, leo starehe fulani, kesho starehe fulani. Wanaona wanafanya vizuri katika maisha yao. Wahum yahsabuna, wanafanya haya huku wakidhania kwamba yuhsinuna sun'a, wanatengeneza maisha yao. Lakini maisha haya si chochote, ni safari tu, kama vile msafiri kaja kapumzika sehemu, alafu anaendelea nini na safari yake. Kwa hiyo Allah akampa tanbihi, akaambia waambie watu wako. Ndio Mtume akasema mali walidunia, na nini mimi na hii dunia, illa karakibin istadhalla tahta shajara, isipokuwa ni kama vile msafiri kasimama sehemu kuna kivuli cha mti akatulia, thumma raha wataraka, kisha akaondoka, akafanyaje? Akakiacha kile kivuli. Maanake duniani huko muda mchache, hakuna aliyedhamana na nafsi yake akasema mimi ninaishi mpaka umri fulani. Hakuna anayejua hivyo. Kila mmoja kuna wakati ukifika, hajui dakika, hana milki ya kusema kwamba mimi muda fulani nitakuja niondoke siku fulani. Kwa hiyo aiddu li yaumi rahil, kila mmoja ajiandae kwa sababu ya siku ya kuingia katika maeneo haya. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmul, kila aliyezaliwa na mama hata umri wake urefuke kiasi gani, kuna siku na yeye atabebwa kwenye lile jeneza lenye mikono minne, sijui miguu minne, kila mtu hata. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana nafasi, hana nafasi, tajiri, maskini, hali yako itakayokuwa. In akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu katika eneo hili ni ule mcha Mungu wenu pekee. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, lakini akasema walibasu taqwa dhalika khair, vazi la ucha Mungu katika maisha yenu ndo jambo bora na ndiyo vazi bora. Tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, andaeni zawadi ya maisha yenu ya hapa, kwa hakika ya zawadi bora ni nini? Ni ucha Mungu peke yake. Kwa hiyo nisirefushe zaidi, kikubwa tunapokuja katika maeneo haya sisi tunatakiwa tukumbushane. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kukumbusha, ukumbusho na wafaa wale ambao wamekubali kupokea ukumbusho katika waumini.